Anathamini sana shughuli ambazo mnazifanya, anathamini sana jitihada zenu za kujitafutia riziki, na serikali inafanya kila liwezekanalo kuwatengenezeni mazingira mazuri ya kujitafutia riziki. Na mimi kama waziri wa nchi ofisi ya Rais nikishughulikia mipango na uwekezaji, ninathamini uwekezaji ambao mmeufanya katika eneo hili, na ndio maana serikali na yenyewe kupitia halmashauri tulishawishi kwenye vikao vyetu pamoja na Mheshimiwa Diwani Raphael Awino, diwani alipigania sana kuona kwamba serikali na yenyewe inaweka mkono wake hapa, na ndio maana serikali ikawekeza katika eneo hili. Lakini pale ambapo serikali na nyie mlipungukiwa mkono, na mimi kama mbunge na mheshimiwa diwani tulichangia. Kweli au sio kweli? Yote hiyo ni kuonyesha kwamba serikali na sisi viongozi wenu tunathamini mchango ambao mnaotoa hapa, tunathamini jitihada zenu za kujitafutia riziki katika kuendesha maisha yenu ya kila siku. Kwa hiyo ni jambo ambalo nataka niseme la kwanza. La pili, ndio maana niliposikia hizi habari, iwe ni kweli ama sio kweli, lakini tunaambiwa wasiwasi ndio akili. Kweli au sio kweli? Hey, kwa hiyo ilikuwa lazima na Waswahili wanasema kwenye swala la kutibu, kuzuia ugonjwa ni bora kuliko kufanya nini? Kutibu. Kwa sababu ukishaugua ni kasheshe. Kwa hiyo ni bora upambane usiugue kulikoni usubiri uugue. Kuondoa ugonjwa inaweza kuwa changamoto. Kwa hiyo kama tumefanikiwa kuzuia ugonjwa, si mtupige makofi? Hey. Kwa sababu wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo kama tumekinga ni jambo jema. Kwa hiyo ni jambo ambalo ndio maana nilipolisikia ibidi nivae kofia kama mbunge, sio? Nikawaambia viongozi wenu, na kuna kijana mmoja hapa anaitwa Idi. Idi yuko wapi? Idi yuko wapi bwana? Idi bwana alinitumia message za uchungu sana. Message zile alizokuwa anatuma, hata wewe kama ni mbunge acha mchezo. Laiti mheshimiwa ungetambua mapito tunayopita sisi watu wa hali ya chini, msingethubutu kutuhamisha hamisha muda wote. Yaani naandika hizi message kwa uchungu mkubwa, huku matone ya damu na hisi yakinivuja moyoni mwangu. Mmesema tujiajiri na tunajiajiri. Watu wanaendelea kukarabati maeneo yao ya biashara, halafu siku chache zijazo wanahamishwa. It is so sad mheshimiwa. Amepiga na Kiingereza hapo. Tumefungia degree zetu kabatini, ajira hakuna, halafu bado tunasumbuliwa namna hii. Kwa nini tunakuwa watumwa wa fikra hali kuwa tupo katika nchi ambayo ni huru? Anakuambia, akamalizia, it is better to die free than to live as a slavery. Idi oye. Eh? Oka, sikumjibu, akasukuma ingine. Mradi wa pesa za umma milioni 139 hauna hata miezi mitatu unaenda kufa. Why? Hizi pesa si bora zingejenga zahanati, zingenunua madawa, zingejenga shule? Mnazitupa kweli mheshimiwa? Si bora hizo pesa mngetupa fidia basi wafanya biashara angalau kifuta machozi? Au bora basi mngesubiri japo tukae mpaka baada ya uchaguzi 2025. Huyu anaipenda CCM pia huyu. Kweli au sio kweli? Huyu anaipenda CCM, anampenda mbunge wake, anampenda diwani, anampenda na rais. Kweli au sio kweli? Kwa sababu vinginevyo kwa nini azungumzie 2025? Sasa katika hali kama hii, wewe kama mbunge unakaaje kimya? Hata kama umeambiwa halipo, utakaa kimya? Haiwezekani. Ndio nikasema lisemalo lipo, kama halipo laja. Kwa hiyo waheshimiwa, mimi ni kiongozi wa serikali, siwezi kuambia mambo ambayo tumeyafanya, lakini muhimu ni kwamba mtambue viongozi wenu, Mheshimiwa DC, Mheshimiwa diwani, mimi kama mbunge wenu tulipata jambo hili, tumelifanyia kazi. Tumelifanyia kazi.
Lakini nataka niwaambie katika kitu ambacho Mheshimiwa Rais hakipendi na hakikubali ni watu wake wanaohangaika kujitafutia riziki kuvurugiwa shughuli zao za riziki. Koja ambayo niwahakikishie Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan asingeliruhusu hata kidogo. Yeye ni kiongozi wa wananchi na wananchi wenyewe ndio nyie. Yeye ndo alitoa maelekezo kwamba wafanyabiashara ambao wapo barabarani watafutiwe maeneo yao. Kweli sio kweli? Ndio tukahangaika, Mheshimiwa DC wakati wa Kheri James akapambana, ndio tukawaleta hapa. Sasa tena tuwalete hapa afu ghafla tuanze mbwembwe zingine, hiyo kidogo sio sawa. Sio kidogo sana tu, sio sawa. La tatu, katika shughuli za maendeleo wananchi wa Tanzania bila kufahamu hawajawahi kupingana na hatua yoyote ya serikali ya kufanya maendeleo. Kweli au sio kweli? Iwe ni dati, iwe ni ujenzi wa barabara, wananchi wa Tanzania hawajawahi kupingana na utaratibu wote wa serikali. Muhimu ni kwamba katika shughuli za maendeleo lazima uzingatie mambo matatu yafuatayo. Moja, lazima uzingatie utu wa watu. Ukitaka kumhamisha Musa hapa sio sawa na kuhamisha meza. Hii meza unabeba unaitupa huko. Lakini mtu humhamishi katika utaratibu huo. Lazima uzingatie utu, utunze heshima yake.